Naam, taarifa iliyofuata ni ndefu lakini nitajaribu kuielezea kwa kifupi tu kwamba Bomet inajulikana sana kwa kilimo, ila kimo pia kimeiweka kaunti hii katika ramani ya taifa. Hayo ni kupitia mmoja wa wakazi, Jackson Kipkirui Kosgei, mwenye kimo cha urefu wa futi 7 inchi 3. Yeye ndiye anayetambulika nchini kama mtu mrefu zaidi, na hii leo tulimtembelea kwake kijijini Chemogoi, eneo la Kapkoros. Kwa umbali utafikiria ni mtu wa kimo akiwa shughulini shambani kwake. Hasa urefu wa miti hii ya mikalitusi inamfanya kuwa kama mbilikimo, ila ukweli wa mambo unadhihirika tunapomkaribia. Jackson Kipkirui Kosgei ana umri wa miaka 55 akiwa mmoja wa watoto katika familia ya watoto 9. Anajulikana kwa majina tofauti yakiwemo Tallman, Eucalyptus na mengineyo, yote yanayoashiria kimo chake.
Naenda Nakuru. Sasa watu wananitazama, lakini vile tu umesema ni sasa wananifurahia.
Aliingia katika daftari la rekodi nchini Kenya mwaka 2013 kama mtu mrefu zaidi nchini. Kutoka shambani anatupeleka kwake, na hapa ndipo tunaona mengi yanayodhihirisha urefu wake.
Nilitengeneza kabisa nyumba yangu, hakuna mahali mimi nainamia, hata milango.
Kwa kitanda ni size gani?
Futi 8. Sasa upande wa viatu huwa napata sana kwa mitumba.
Na je, maisha yake na mahusiano yamekuwaje?
Wengi unajua wanawake huwa wanaogopa urefu, lakini tukapatana na unajua saa zingine kuna wengine wanasema sijui kama hii urefu yake naweza kuwa namna gani. Sasa tulikaakaa na wasichana wengi, lakini sikuoa hawa wengine, lakini nilioa mmoja tu kati yao.
Maumbile yake haya yamemfanya maarufu kiasi cha kuhojiwa na vyombo tofauti vya habari, ila kama anavyosema, kimo chake hakijamletea natija kubwa.
Ni kutambua tu, hakuna yoyote amenipa chochote. Wanakuja tu pika picha hivi na wanaenda.
Licha ya yote hayo, anajivunia maumbile na kimo chake, na mpaka sasa, kwa mujibu wa rekodi zilizopo nchini, yeye ndiye mrefu zaidi hapa Kenya. Kwa ufupi, wakati mwingine picha tu zinatosha kusema kila kitu. Mimi ni Harith Salim, NTV katika kaunti ya Bomet.